Nataka niwahusieni mambo yafuatayo. Jambo la kwanza katika umri huu na kazi hii ya kusoma mlioichagua, kwanza kila siku muombe Mungu mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, muombe Mwenyezi Mungu akujalie umri. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu akujalie afya. Jambo la tatu, Mwenyezi Mungu akujalie uchamungu. Kwanza upate umri wa kutosha. Pili, upate afya ambayo haitokuwa tabu katika umri wako. Kisha akujalie uchamungu ili uyafanye yale ambayo ndio kusudio la kuumbwa kwako. Kipata haya mambo makubwa matatu, kisha muombe mambo yafuatayo. Ukiwa hai, ukiwa na afya na ukawa mcha Mungu, sasa muombe Mungu akujalie mambo haya. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu akujalie elimu. Na naona mnahangaika kuitafuta. Jambo la pili, akujalie ufahamu, ili hayo unayoyasoma ufahamu wako uweze kujikua toshelevu. Lakini jambo lingine, akujalie akili itakayoweza kuyabeba hayo mambo. Upate elimu, upate ufahamu, upate akili. Mwisho, Mwenyezi Mungu akujalie hikma ya kutumia vyote alivyokupa. Kama utakuwa na umri mrefu uliobarikiwa afya, kisha ukawa mcha Mungu, na Mwenyezi Mungu ukamuomba elimu, ukamuomba ufahamu, ukamuomba akili na hekima ya kuvitumia vyote, basi wewe utakuwa umepata kila kitu isipokuwa kile ambacho Mungu hajakadiria ukipate. Maana mtu mwenye vitu hivi mbinguni anasomeka na duniani anasomeka. Mbinguni anasomeka kwa sababu Mwenyezi Mungu atamrehemu na kumpa neema kwa sababu anayafanya yale anayoyapenda. Na duniani atafanikiwa kwa sababu yale yanayomfanya mtu aishi kwa raha duniani atakuwa ameyapata. Ukiwa na elimu nzuri, una ufahamu wa kutosha, una akili toshelevu, una hikma, utashindwaje kuishi na watu katika jamii? Kwa maisha yako yatakuwa mepesi tu. Kwa jambo hili la kwanza naomba niwasisitizeni sana sana. Jambo la pili ni kusimamia malengo mliojiwekea. It was not an accident you joining the university. Haikuwa ajali wewe kujiunga na chuo kikuu. It was a plan. Ulikuwa ni mpango. Na huo mpango kuna matokeo ulikuwa unayatarajia. Matokeo ni yapi? Ni kufanya vizuri kwenye masomo ili uweze kuqualify, kuwa certified kama msomi wa fani fulani. Sasa ni lazima mkafanye jitihada. Sio tu kusoma, bali tusome na ile wanasema aljiddu walhimma. Uwe na jitihada na nini? Na pupa ya kupambana ili uone mambo yanatokea. Lakini kama jitihada itakuwa haipo, maana yake wewe utakuwa msindikizaji wa ndoto za watu wengine. Kwa hiyo ni lazima, kwa sababu hatua hii umeshaifikia ya kusoma, basi nendeni mpambane, msome na msome kweli kweli. Na mkitaka kufanikiwa kwenye kusoma, msione kusoma ni jambo la kawaida, bali muone kusoma ni swala la ibada. Jambo ukilifanya kuwa ni ibada, unaogopa kuliacha. Jambo ukishalifanya kuwa ni ibada, unafuata utaratibu, maana hakuna ibada isiyokuwa na utaratibu. Na jambo ukishalifanya kuwa ni ibada, unajua kuna thawabu unapata na kuna dhambi utachuma endapo utaliacha. Kwa hiyo mambo haya ni mambo ambayo mkiyasimamia vizuri yatawasaidieni sana. Lakini jambo lingine, kufika chuo kikuu ni hatua moja, kutoka chuo kikuu ni hatua nyingine. Kutumia maarifa uliyopata chuo kikuu, hili ni jambo lingine kabisa ambalo halifanani na mambo mengine katika yale ya mwanzo niliyoyataja. Na hapa mmeona kuna TAMSIA inashughulika na watu wako vyuoni. Mna Juvikiba iko mtaani. Kuna TAMPRO inashughulika na wataalamu wote. Sasa maanake utakuwa unahama ngazi. Unaanza kwa kuwa mwanachama wa TAMSIA, baadaye utagraduate. Utatoka TAMSIA automatically, utabaki huku Juvikiba. Utakaa na Juvikiba we, lakini huku Juvikiba utadili na vijana wenzio wote wa msikitini, wa mtaani na kila sehemu. Lakini huku kuna Tanzania Muslim Professionals what? Association. Inakusubiri kama daktari, inakusubiri kama mwalimu, inakusubiri kama engineer. Hawa wote hawa wanakusubiri wewe baada ya kugraduate. Lakini pale kwenye msikiti wako unaosali, pale kwenye mtaa wako unaokaa, wanatarajia kuona matokeo ya elimu yako yakisaidia namna bora ya kupanga, kuamua na kusukuma ajenda ya ustawi wa jamii katika mtaa wako. Wanasema Waswahili kwamba elimu huongezeka kwa kuitoa na kuitumia, na elimu huondoka kwa kutokuitoa na kwa kuitumia. Kama umepata maarifa sehemu, maarifa makubwa, kisha hayo maarifa ukawa huwafundishi watu wala huyafanyii kazi, automatically yale maarifa huwa yanapotea, yanavanish. Ukitaka kulijua hilo, kanitembelee mimi nyumbani kwangu leo, nikufundishe namna ya kutumia Smart TV. Kisha uondoke ukakae kwako ambako hakuna Smart TV. Tukutane baada ya miezi 6. Uwezo wako wa kutumia ile Smart TV utakuwa umefanya nini? Umepotea. Leo unajifunza kuendesha gari kwa sababu iko gari ya mjomba. Unafanyia mazoezi gari ya mjomba, unatuma sokoni na gari ya mjomba.
Ikiondoka ile gari ya mjomba na ukawa huna gari mbadala, ule uwezo wako wa kuendesha gari automatically unapotea. Ndivyo maarifa yalivyo. Kwa hiyo baada ya kuhitimu ni lazima maarifa haya yatumike bila kujali umeajiriwa ama hujaajiriwa. Kitendo cha kuacquire knowledge, ile knowledge haijalishi utaitumia kazini tu, hata katika maisha yako ya kila siku maarifa yale yanahitajika. Kuna watu hapa wanakwenda kusoma psychology. Does it need for you to be employed ndio utumie maarifa ya psychology? Kuna watu hapa wanasoma research. Kuna ulazima wewe kuajiriwa ndio utumie elimu yako ya research? Hapana. Kumbe unaweza ukawa pale pale msikitini, pale pale mtaani, ukatumia elimu yako ya research kusaidia kutafiti mambo mbalimbali ambayo yatasaidia umma uliokuzunguka. Jambo la muhimu sana. Hii perception ya kwamba tunasoma ili tuajiriwe lazima iondoke, kwa sababu katika silsila yetu sisi hakuna mfungamano wa elimu na kazi. Hakuna sehemu ambapo inasema someni ili muajiriwe. Kuna sehemu tunaambiwa someni ili muwe wacha Mungu. Kuna sehemu tunaambiwa someni ili muwe na maarifa. Someni ili, si ndio bwana? Ukisoma katika hadithi na aya hakuna sehemu inako someni ili muajiriwe, haipo. Isipokuwa Mwenyezi Mungu katika njia zake ametueleza umuhimu wa kusoma kwa mambo ambayo hayana mfungamano na ajira. Sasa na sisi lazima tutambue kwamba maarifa yanajibeba yenyewe na yanamfanya mtu kuwa bora. Ndio maana anasema hawalingani wenye kujua na wasiojua, hawalingani. Akija mtu wa porojo atajulikana tu, na akija mtu wa hoja atajulikana tu. Kwa sababu gani? Kwa asili maarifa yanamfanya mtu kuwa bora zaidi. Sasa na nyinyi mmechagua kutafuta maarifa, matarajio yetu after graduation muwe ni watu bora zaidi. Maneno yenu, matendo yenu na mwenendo wenu uwafanye kuwa watu bora zaidi katika jamii zenu. Isije ikawa nyinyi mliohitimu na ambao hawajahitimu wote mnafanana. Ile elimu itakuwa haijakubadilisha, na sifa ya elimu ni kubadilisha watu. Sifa ya elimu ni kubadilisha watu. Kama umepata elimu na haujabadilika, rudi kasoma. Elimu haijakufaa bado.